Karibu tena. Bwana, bado tumeendelea kupopo na stori kubwa duniani ya rapa P Diddy, kesi yake hiyo ambayo bado imeendelea kumshikilia katika gereza la Metropolitan huko Brooklyn nchini Marekani, na kesi hii ambayo inatarajia kuweza kusikilizwa siku za hivi karibuni. Sasa jana kumeweza kuibuka kwa habari kubwa ambayo imeweza kutrend sana kwamba P Diddy amebadilishiwa jaji atakayesimamia kesi yake baada tu ya kuweza kutangazwa kwa jaji mpya ambaye alionekana akiwa ameingia makubaliano katika gereza hilo la Brooklyn hapo nchini Marekani kuweza kumsimamia P Diddy katika kesi yake hiyo ambayo inatarajia kuweza kusikilizwa siku za hivi karibuni. Na kesi ya P Diddy inasikilizwa mwezi huu wa 10 tarehe 15 ndiyo siku rasmi ambayo P Diddy itakayoweza kutoa hukumu yake, kufungwa ama kuweza kuachiwa huru kutokana na makosa yake mbalimbali ambayo yameendelea kumshikilia huko nchini Marekani. Na kitendo cha P Diddy kubadilishiwa jaji kimeweza kuinua hisia kubwa sana kwa Wamarekani, kuhusishwa kwamba huenda P Diddy kesi yake ikaenda sambamba kabisa na jinsi walivyokuwa na matumaini kwamba P Diddy huenda jambo hili likawa limeweza kwenda vizuri, kwa sababu kitendo cha mtu yoyote kubadilishiwa jaji mahakamani huwa kunaleta matokeo mazuri. So bana P Diddy huenda akawa amepata bahati hiyo kwa ajili ya kuweza kuonekana kwamba katika kesi yake hiyo basi kusiwe kuna shida kubwa na kesi hiyo kuweza kutendewa haki kikamilifu zaidi, haswa kwa mawakili ambao watakayoisimamia kesi yake hiyo mahakamani siku ya tarehe 15 mwezi wa 10 katika kusomewa mashtaka mbalimbali ambayo P Diddy yanamkabili. So bwana, kuna pande mbili, kuna pande ya mshtakiwa pamoja na pande ya mashtaka kuhusiana na hiyo kesi ya P Diddy hapo mahakamani. Jaji ndiye atakayetoa maamuzi hatima ya P Diddy, aidha akate rufaa, apate mdhamana na aweze kutoka gerezani na kesi yake kuweza kuhairishwa, ama siku hiyo hiyo basi P Diddy ahukumiwe kifungo cha maisha. Ni siku pekee kabisa ambayo inasubiriwa na dunia kuweza kushuhudia hatima ya P Diddy, kwa sababu tendo cha P Diddy kubadilishiwa jaji kimeweza kuleta matumaini na faraja kubwa kwa upande wa familia ya P Diddy, kwa sababu ni jambo kubwa sana kwa mshtakiwa yoyote ambaye anabadilishiwa jaji. Hizi ni za ndani kabisa baada tu ya siku ya jana kutangazwa kwa jaji mpya atakayo iendesha kesi hiyo ya P Diddy hapo gerezani katika mahakama kubwa ya Metropolitan huko nchini Marekani. So bwana, huenda jambo hili likaenda vizuri zaidi kuweza kushuhudia P Diddy anatoka gerezani na kuingia uraiani kupata mdhamana, kuweza kukubaliwa kwa mdhamana wake ambao mwanzo ulikataliwa na jaji huyo Andrea, ambaye alikataa kata kata kabisa P Diddy kuweza kuweka dhamana yoyote, licha ya P Diddy kuweza kutoa nyumba zake kuuzwa takriban ya bilioni 137, lakini jaji huyo wa kwanza aliweza kukataa mdhamana huo, kitendo ambacho kiliendelea kumdhoofisha sana P Diddy huko gerezani. So bana, huenda kesi hii inayomshikilia P Diddy ikaendeshwa kwa haki pasipo uonevu wowote, baada tu ya P Diddy kuweza kupata taarifa hizo kwamba jaji ambaye alikuwa mwanzo ametolewa na kwa sasa jaji yuko mwingine. Hizi ni habari kubwa ambazo jana zimeweza kuripotiwa katika vyombo vikubwa vya habari huko nchini Marekani, kusemekana kwamba huenda P Diddy akaachiliwa huru kuendelea na maisha yake mengine na kesi yake kuweza kupata mdhamana. Tarehe 15 mwezi wa 10 ndiyo siku ambayo P Diddy atakayoweza kupanda kizimbani kujibu mashtaka mbalimbali ambayo yanayomkabili kuhusiana na kesi zake hizo ambazo ameweza kukutwa nazo. Moja ya kesi kubwa ambayo imeendelea kumchafua P Diddy ni utumikishaji wa kingono kwa watoto wadogo chini ya umri wa miaka 9. Kesi hii kiukweli ni nzito sana, ambayo ndiyo inaendelea kumchafua P Diddy akiwa gerezani. Pia hata kuna baadhi ya watu maarufu wameweza kuibuka Mwanamama mmoja niliweza kumsikia katika chombo kikubwa cha habari huko nchini Marekani kwamba alidai P Diddy aliweza kumnyanyasa kingono kwa kuweza kumtumia watu kuweza kumtishia maisha yake, na huyo mwanamama alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na P Diddy miaka ya 2001. Basi P Diddy alikuwa akimfosi mwanamama huyo, pia alikuwa akimtumia katika ulaghai wa kingono kuweza kumwekea madawa ya kulevya, yani kumlewesha mama huyo na kumwingilia kwa lazima. Ameweza kuripoti mama huyo kwamba P Diddy amewahi kumnyanyasa kingono na kuweza kumfosi mama huyo kuweza kutoa ujauzito, kwa sababu pia ilifikia hatua mama huyo aliweza kupata ujauzito na P Diddy akawa anamtishia maisha yake kama asipotoa huo ujauzito. Aliweza kuibuka siku za hivi karibuni na kudai kwamba alinyanyaswa kingono na P Diddy. Hizi ni kesi mbalimbali ambazo zimeendelea kuibuka kwa rapa huyu P Diddy akiwa bado yuko gerezani, huko uraiani pamekuwa ni pamoto sana. Serikali imeendelea kusikiliza kesi hizo ambazo zimekuwa zikiibuka kwa watu mbalimbali. Pia kesi nyingine ni utumikishaji wa watoto wadogo chini ya miaka 9. Hiyo ndiyo kesi kubwa zaidi kwa kutokea kwa P Diddy, kwa sababu ni kesi itakayoweza kumfanya P Diddy aendelee kuwepo gerezani. Labda tuombe Mungu huyo jaji ambaye aliyebadilishwa basi awe na moyo wa kibinadamu na asiwe ana ubaguzi wa rangi, kwa sababu Mablaki Amerika wanabaguliwa sana na wazungu. So bana, kama kesi hiyo basi inaendeshwa na mzungu ambaye ndio huyo jaji aliweza kubadilishiwa. So bana, tumuombe Mungu, huenda jaji huyo akawa na moyo wa kuweza kutenda haki na hatimaye kuweza kumtendea haki P Diddy kwa kesi zake hizo mbalimbali siku ya hukumu tarehe 15 mwezi wa 10 hapo mahakamani P Diddy atakaposimama kizimbani kujibu mashtaka mbalimbali yanayomkabili, kuweza kutendewa haki na kuweza kupata mdhamana wa kuweza kutoka gerezani, huku kesi yake ikiahirishwa. Basi huenda P Diddy jambo hili ambalo yeye pia mwenyewe analisubiria kwa hamu kubwa sana, baada tu ya kuweza kupata taarifa kwamba jaji aliyekuwa mwanzo amebadilishwa kwa sasa na amekuja jaji mwingine kwa ajili ya kuweza kusimamia hiyo kesi yake inayomshikilia mpaka sasa huko Metropolitan Brooklyn, New York nchini Marekani. Huko ndiko ambako sehemu aliyopo P Diddy kuweza kushikiliwa na vyombo vya dola kuwepo ndani takribani ya mawiki kadhaa tangu kushikiliwa kwake na kusubiri hukumu kuweza kuhukumiwa katika kesi zake hizo mbalimbali ambazo zimeendelea kumwandama. Pia aikumbuke kwamba hapa siku za hivi karibuni P Diddy ameweza kuhusishwa na kesi nyingine tena ya mauaji ya kuweza kumtuma rapa wa zamani Keefe D kuweza kutekeleza mauaji ya Tupac. Kesi hii imeweza kuibuka tena ambayo inamshikilia P Diddy. Bwana P Diddy ana kesi nyingi sana. Sasa hapa sidhani kama anaweza kutoka salama, labda ni kubra za Mwenyezi Mungu ziweze kuwepo kutokana na kesi zake hizi ambazo zimeendelea kumshikilia huko nchini Marekani, na ukizingatia yeye ni Black America, atafanywa kitu mbaya kama alivyofanywa mwenzake huyo R. Kelly, ambaye mpaka sasa yuko gerezani na anaendelea na kifungo chake cha kuweza kuitumikia miaka yake 30. So bwana P Diddy huenda na yeye akakumbwa na hilo sakata zito la kuwepo gerezani na kutumikia kifungo chake cha maisha. Hayo ndiyo makubwa zaidi ambayo yameendelea kutrendi katika vyombo vikubwa vya habari. P Diddy kesi yake kusomwa tarehe 15 mwezi wa 10, yani mwezi huu. Basi P Diddy atasimama kizimbani huko mahakamani mbele ya jaji huyo mpya ambaye P Diddy ameweza kubadilishiwa siku ya jana, kuweza kutolewa kwa jaji aliyekuwa mara ya kwanza Andrea, kuwekwa kwa jaji mwingine Ayani ambaye yeye ndiye atakayeweza kusimama sambamba kabisa katika kutenda haki kwa kesi hii ya rapa P Diddy. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukufahamisha mwafaka wa kesi ya P Diddy, nini haswa ambacho kwa sasa kinaendelea, kwa habari njema ambayo imeweza kutendeka kwa P Diddy, kubadilishiwa jaji, kuwekewa jaji mwingine.
Hii ni habari nzuri sana kwa upande wa P Diddy kwa sababu huenda P Diddy jambo lake hili likaenda vizuri kabisa na hatimaye kuweza kupata dhamana ya kuweza kumfanya P Diddy atoke gerezani kurudi uraiani, kwa sababu mwanzo alikosa mdhamana. Jaji Andrea ambaye alikuwepo mwanzo aliweza kumnyima katu kabisa P Diddy dhamana licha ya kuweka nyumba zake tatu takribani ya bilioni 137 kuziweka mnada, lakini jaji huyu Andrea aliweza kukataa katu katu kabisa mdhamana huo wa P Diddy. So bwana, huenda P Diddy akapata mdhamana kutoka kwa jaji huyo mpya katika kesi yake hiyo ambayo inamshikilia huko Brooklyn siku ya tarehe 15 mwezi wa 10, kesi yake hiyo ikakatiwa rufaa na akapata mdhamana akarudi uraiani. Hili ni jambo jema kwa P Diddy. Tusubiri kile ambacho kitakacho happen huko nchini Marekani katika kesi hii ya P Diddy. Je, huyu jaji mpya na yeye atakaza ama atatenda haki na kuweza kusimamia sheria kwa kila kesi ambayo P Diddy na mhukumu, basi jaji huyu aweze kutenda haki na kuondoa ubaguzi wa rangi, kuweza kusimamia kesi hii ya P Diddy vizuri sambamba kabisa, na hatimaye kuweza kufanya maamuzi yaliyo na busara kuweza kumhukumu P Diddy kwa kesi hii ama kuweza kupatiwa dhamana kwa P Diddy kwa kesi hii ambayo imeendelea kumshikilia huko gerezani Brooklyn. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Pia nikukumbushe kubonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Asante sana kuendelea kuwa nasi.